Mwingine anasema nauliza kuhusu zaka. Ukiwa na pesa katika benki 1,000 na zaidi unaziongezea kila mwezi, unataka kununua kitu kama gari au ardhi, inanilazimu nitoe zaka? Na kama inanilazimu nitoe zaka kwa umeandika kwa kilengo, lakini nafikiri kwa kiwango gani? Naomba kufahamishwa. Jawabu ni kwamba lazima utoe zaka pesa ikifika muda wake, ikitimia kiwango na ikifika muda wake, hata kama umeiweka kwa sababu ya lengo maalum, kama unataka kuoa, au unataka kujenga nyumba, unataka lote unatoa zaka. Muhimu ni kwamba kiwango kimefika na kimepitiwa na muda wake maalum, na ni mwaka mmoja. Kwa hivyo utatoa zaka. Na kiwango chake ni kwamba katika kila riali 100 utatoa riali 2.5. Basi ni hivyo tu, kila riali 100 riali 2.5. Kwa hivyo njia nzuri na rahisi ni pesa ulizokuwa nazo zigawe kwa 40, kwa sababu kuna wakati mwingine inakuwa zile pesa hazitimii riali 100. Kwa mfano una 2,000 halafu una na riali 20 juu. Kwa hivyo ukisema utoe riali 2 tu na nusu katika 100, huku utatoa vipi katika riali 20? Itakutabisha hesabu. Au na riali 10 au na riali 5, hesabu itakutabisha. Au na riali 1 itakutabisha hesabu. Kwa hivyo njia nzuri, pesa uliokuwa nayo yote igawe kwa 20. Igawe kwa 40, samahani. Ukiwa na 2,000 gawa kwa 40. Utapata ngapi? Utapata 50. Riali 50 ndio itakuwa ndo zaka yako. Kuna riali 1,000 gawa kwa 40. Utapata ngapi? Utapata 25 ndio. Ukiwa na riali 100 gawa kwa 40, utatoka 2.5. Gawa ukiwa na riali 2 3 gawa kwa 40, itatoka japo pesa 50 itatoka. Yaani nakusudia kwamba sikusudi kwamba riali 2.5 zinatolewa zaka, eh? Nakusudia tayari una kiwango tayari cha zaka kishatimia. Kwa mfano 1,000, 2,000 nazo. Halafu una pesa kidogo 25 pia hazikufika riali 100. Kwa hivyo njia nzuri wewe ni kugawa kiwango chote ulicho nacho, kama 2020, 2050, 2010, 2005, 2007, 2000 na ngapi, zigawe kwa 40. Itatoka hesabu moja kwa moja, itakupa jawabu kwamba utoe ngapi. Nimefahamiana eh? Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.